Ndugu zangu wa Tanzania, kweli mwaka 2026 Watanzania bado mnaingia mkenge na movie zinazochezwa na CCM, eh? Hii ishu ya sijui sehemu za siri kupotea, hamuoni kama vile yani kwamba ni mnaletewa kama ishu ile ya nani ya babu wa Loliondo? Sasa hivi wanachofanya wanataka muachane na hii ishu ya Angela Kizigha, muachane na ishu ya CAG ya mabilioni na matrilioni kuibiwa, eh? Wanataka muachane na ishu ya kumpigania Tundu Lissu, wanataka muachane na ishu ya kudai haki kwenye nchi yenu. Wanataka kuwa keep busy na upumbavu. Tumezika watu wa Tanzania, tumepoteza watu. Ni lazima tu focus mpaka vifo vya ndugu zetu viweze kuleta change, viweze kuleta haki kwenye nchi yetu. We have to pay attention. All of us lazima tuje pamoja, tuwe kitu kimoja, ndio tutaweza kushinda. Lakini hivi CCM wanatuletea stori za kipuuzi na Watanzania tunakimbia nazo, tunapoteza muda. Tuna kweli 2026 Watanzania mnapoteza muda, mnapoteza nguvu kwenye issues sijui za sehemu za siri za mtu kupotea. Kweli Watanzania, please let's pay attention. Tumezika watu wengi mpaka leo miili hatujapewa kuzika. Tunapata wapi nguvu? Sio ishu hii tu, ishu ya wasanii pia. Mmerudi kule kule kwa wasanii, upumbavu ule. Tumerudi kule, ndugu zangu, hebu tuone aibu. Nani duniani atakuja kutusaidia Watanzania kama tunaonesha sisi wenyewe ni ma zero brain kiasi hiki? Anyway, I still have faith.
Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Mange Kimambi ni moja ya wanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania, lakini wanaishi pale Marekani. Wamezungumzia ishu na ambayo inasambaa kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii inahusisha masuala ya kupotea kwa nyeti. Anasema kwamba hii ni project ya CCM kama project zingine zile za Babu wa Loliondo. Nukuu maneno ya Mange Kimambi katika mtandao wa Twitter, nukuu, Watanzania please, kataeni CCM kuwapumbaza na ishu za kipuuzi hii za kipuuzi. Hii ni ishu ya nyeti ya kupotea kwa nyeti ni project kama ya Babu wa Loliondo. Watanzania kweli, mwaka 2026 bado CCM inafanikiwa kuwatoa kwenye leli kwa stori za kipuuzi kiasi hiki. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi katika mtandao wa Twitter. Video umeshaiona hiyo ya Mange Kimambi, jinsi alivyokuwa anazungumzia masuala ya kutoka kwa nyeti. Katika eneo la maoni hapa, kwanza anaitwa Tona anasema mbaya zaidi, hata kuna vyombo vya habari ati wako mstari wa mbele kurusha mtu akapotewa na nyeti. Da, ujinga mwingi, hakuna kweli, hakuna safari. Lakini Anasta anasema unaanzaje kuwaza nyeti wakati ndugu zetu wapo kaburini? Unawazaje nyeti Tundu Lissu yupo jela? Kaves anasema watu ni wabunifu, lakini sikuwahi kutegemea eti wanaweza trendisha kuibiwa mbuku. Mludi anasema mkeka wake wako umetiki, stori za nyeti akupotea. Lakini Tikitiki anasema ni kweli mle mle mwa Babu wa Loliondo. Lakini Wamaka anasema tupe taarifa timamu. Lakini Luka anasema movie Mange usinibloko hii, unakula msosi mara ngapi kwa siku? Nataka nimpe diet mama mtoto wangu. Lakini Akole anasema genius. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Mange Kimambi katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni Keo TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza ungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.